Fahamu kutakusaidia kuondokana na uharibifu na mauti yoyote shetani anayoiachilia. Mfano, tumejifunza kwa habari ya mwana mpotevu katika kitabu cha Luka, sitaki kurudia sana. Tukaona jinsi ambavyo adui alitaka kuyaharibu maisha ya mwana mpotevu. Tunaelewana? Alitaka kuharibu maisha nani? Ya mwana mpotevu. Ili ayaharibu maisha ya mwana mpotevu, maandiko yanasema alimpa maarifa. Sasa na hichi kitu watu wengi hawaelewi. Shetani akitaka kukuondoa kwenye nafasi anakupa maarifa. Sawa sawa? Anakupa nini? Maarifa. Sasa wakati mwingine akiachilia yale maarifa, unaweza ukaja kanisani kumshukuru Bwana kwa fungu la 10 na shukrani ya pekee. Mnanielewa? Lakini kumbe unachokuja kushukuru kwacho ni uharibifu. Mwanampotevu, maandiko anasema alikuwa amekaa kwa baba yake, walikuwa wawili tu. Lakini mfumo ambao Mungu aliuachilia kwenye familia yule baba ni kwamba baba ndiye ambaye amepewa roho ya utele. Sawa sawa. Unaniuliza mchungaji, mbona kama unadanganya? Mungu ana tabia ya kumpa mtu mmoja kwenye familia au wawili neema ya kusaidia wengine. Sawa sawa. Ukisoma kwenye kitabu cha nadhani ni Matendo ni nini? Ni Matendo, Luka. Sawa sawa. Kuna mahali Yesu akamwambia Petro njoo, alafu akamwombea. Akamwambia ninakuombea Petro ili imani yako isifanyaje? Alafu anamwambia ukiongoka ufanyaje? Uombee na nani? Okay. Sasa swali langu, Petro akiwa mhubiri ni kwa ajili yake au kwa ajili ya ndugu zake? Kwa hiyo yeye Petro nje ya Yesu hamna kitu. Tunaelewana? Kwa hiyo amepewa mafuta ya kuwa na kitu kwa ajili ya nani? Sasa hichi kitu watu hawajui. Mungu anaweza akakutazama mama, akakuona, akakupa upako wa kuwa mkurugenzi. Katika nafasi yako ya ukurugenzi wako watu wengi sana ambao Mungu amewaweka kwenye mfumo wa kubarikiwa kupitia wewe. Na nikasema sio watu wote wameumbiwa kuwa mabosi. Msidanganyike. Kuna watu wengine wameumbwa kutumika chini ya. Na ukijifanya unataka kuwa bosi, soon ukishakuwa bosi, nakupa miezi miwili, utarudisha ofisi, kwa sababu hauna uwezo nayo. Lakini unaweza ukafanikiwa nje ya kusudi la Mungu. Maanake unaweza ukawa bosi nje ya kusudi la Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie unaweza ukawa bosi nje ya kusudi la Mungu. Lakini ukiwa bosi nje ya kusudi la Mungu, ubosi wako Biblia inatangaza ni laana juu yako. Kwa hiyo kuna ubosi ambao ni laana. Na ukitaka kujua kuna ubosi ni laana, tafuta mtu ambaye amekuwa bosi nje ya kusudi la Mungu. Hiyo ofisi utakuta watu wanalalamika, watu wanalogwa, watu wanakufa, watu wanafanyiwa mabaya, uovu wa kila aina uko kwenye hiyo ofisi. Lakini ukikuta bosi ambaye yuko kwenye kusudi la Mungu, hiyo ofisi lazima iwe ya baraka. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Si mnanielewa sasa? Mnanielewa? Kwa hiyo kufanikiwa nje ya kusudi la Mungu kunawezekana. Na hata Biblia imeshawaandika watu ambao walifanikiwa nje ya kusudi la Mungu. Yaani Mungu amepanga plani A, wenyewe wakaamua kwenda B na wakafanikiwa. Na ndio maana nafundisha nasema kwamba kuwa na fedha haimaanishi ni baraka za Mungu. Mgeukie mwenzako, mwambie fedha zako haimaanishi ni baraka. Yaani kuna fedha nyingine ni laana. Maana yake ni nje ya kusudi la Mungu. Sawa sawa? Sawa sawa. Lakini mimi nazungumza na watu ambao wanaenda kwenye mfumo wa Mungu. Yaani ninapozungumza kwa habari ya ufahamu, nazungumza watu walio chini ya mfumo wa nani? Wa Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo kwenye mfumo wa Mungu, kwenye mfumo wa nani? Kwenye mfumo wa Mungu, mwana mpotevu hakuwa na ruhusa ya kujitegemea.
Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Kwenye mfumo wa nani? Mwana mpotevu hakuwa na nini? Alikuwa hana ruhusa ya kufanyaje? Ya kujitegemea. Maana yake yeye hajitoshelezi. Kuna watu ambao hawajitoshelezi. Na ndio maana ni uhalisia, si ndivyo? Hatuwezi kwenda kinyume na uumbaji wa Mungu. Kuna watu wameumbwa na Mungu kwamba lazima pawepo na mtu ili aweze kuwa mtu. Haya, huko naacha. Sawa sawa, eh? Huko nafanyaje? Naacha. Kwa hiyo sasa kitu alichokifanya shetani baada ya kugundua kwamba huyu mwanampotevu mafanikio yako kwa baba yake, akaibua ugomvi. Hakuibua ugomvi, maandiko anasema akampa nini? Maarifa. Sasa iko hivi, hata wewe leo shetani akiona njia yako, maana njia za mtu huongozwa na nani? Huimarishwa na nani? Akiona njia yako akajua kwamba huu ndo mfumo Mungu anataka kukufanikisha nao, anakupa maarifa kukutoa kwenye ule mfumo. Si unaelewa? Sasa akaenda kwa mwana mpotevu akamwambia hivi, nenda kwa baba yako. Nenda kwa nani? Nenda kwa baba, mwambie baba yako unataka nini? Unataka urithi pamoja na nini? Na mali. Nipe sehemu ya mali itakayonifanyaje? Nianguke. Aliposikia vile akafurahi moyoni kwamba hili jambo ni nini? Ni jema. Si ndivyo? Anaenda kwa baba yake, analisema kwa baba yake. Na ukijaribu kuliangalia lile jambo sio baya, lakini kumbe lilikuwa ni mtego wa adui. Na ndio maana mitego mingi ya shetani huwa haionekanagi kama ni mitego. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo sasa watu wakapewa maarifa. Na hata leo kuna watu wanapewa maarifa kwenye ofisi. Anaambiwa wewe kuna biashara inafaa, achana na hii kazi. Akishapewa ile maarifa, na kumbuka ukipewa maarifa kila kitu utakachokiona utakiona kiko positive, yani kinafaa, kinawezekana. Tunaelewana? Kumbe anakuondoa kwenye kazi. Unaandika barua. Kuna mtu mmoja aliandika barua yahusu kuacha kazi na nini na nini. Nashukuru Mungu alipoifikisha ile barua akaangaliwa namna hii. Sasa ndio tutarudi kwenye macho ya rohoni. Alipomwangalia namna hii akamuuliza, akamwambia, hivi una akili? Unataka kufanya nini? Kitendo cha kuambiwa kwamba una akili unataka kufanya nini, akashtuka. Tunaelewana? Okay. Ni nini ambacho nataka nikwambie? Nataka nikwambie hivi, unaweza ukakaa hivi, shetani akakupa mawazo ya kujinyonga na ukaona kujinyonga ndiyo maisha. Kwamba majibu yako yako kwenye kujinyonga. Na ukaondoka ukaenda mpaka kwenye mti kujinyonga. Alafu ukashtuliwa ukaambiwa wewe unataka kufanya nini? Ukishaambiwa wewe unataka kufanya nini, unaacha. Sawa? Sawa? Mnanielewa vizuri? Nilishawapitisha kwenye hayo mambo. Kwa hiyo shetani ana uwezo sasa wa kuzalisha vita yoyote ndani yako ambayo itasambaratisha maisha yenu. Sisi tunaelewana? Mwanampotevu akazalishiwa mawazo, akachukua, akaondoka. Nilisema mfumo haukuwa unaruhusu mwanampotevu kufanikiwa nje ya nani? Ya baba yake. Kuna watu ambao wameumbwa yeye kuwa mke na yeye na yule kuwa mume, wakiwa wawili mafanikio yanakuwepo, akiwa mmoja hakuna mafanikio. Tunaelewana? Sasa mwingine akijiona anafanikiwa anafikiri kwamba ni yeye. Nisikilize, Mungu ana tabia hii. Wewe unaomba, si ndivyo? Unaomba Mungu nipe nini? Fedha. Mungu anaweza akakupa, na wewe kwa akili yako unasema ili niweze kuwa na fedha nipate mwanamke wa chuo kikuu. Lakini hauhitaji kuwa na mwanamke wa chuo kikuu kupata fedha. Unahitaji mwanamke aliyetumwa kwako na Mungu. Alafu Mungu anakuletea mwanamke ambaye ni darasa la 7. Huyo mwanamke, nisikilize, hajawahi kupata mshahara milioni 1, lakini toka umekuwa naye mshahara wako hauwezi kupungua milioni 3. Wengine hawajui. Unaona, akimwona mwanamke wa namna hiyo nyumbani anaanza kumwambia ni kula kulala tu. Sasa mfukuze sikuone. Unanielewa? Anamwambia unajaza choo hapa. Hakuna mtu anayekuja kwenye maisha kujaza choo. Ndio maana tunachotaka tufunguliwe ni macho ya rohoni, ili tuone kile cha Mungu. Sawa sawa? Kwa sababu cha Mungu hakijawahi kutafsiriwa kwa wingi ala ama kwa uchache. Mwambie mwenzako, Mungu hatafsiriwi kwa wingi ama kwa uchache. Ndio maana nikasema we kama mke wako ana akili, tayari we una akili, mzitumie pamoja.
Na kama mume wako ana akili hizo za kwako, ndo Mungu anataka mzitumie. Mkiwa na nyingi zaidi hapo mtafeli maisha. Yaani akili zenu zinatakiwa zibalance. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukimkuta mtu anamtukana mke wake anamwambia hauna akili, maana yake huyo jamaa amechanganyikiwa. Mwambie hivi haujui ya Petro. Yaani umwambie tu mume wangu haujui ya Petro. Kama sio wanafunzi Petro asingekuwa na nini? Na wokovu. Kwa hiyo mwambie hizo akili ni kwa sababu yangu. Yaani Mungu alinifanya mimi sina ili wewe nazo. Oho. Bwana asifiwe. Na ndio maana mimi huwa nashangaa sana unapofika kwenye duka la mtu alafu unaanza kutetemeka. Usichokijua ni kimoja. Yaani yule mtu bila wewe hana duka. Wangapi hapa mna maduka? Bila mimi duka hamna. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu aliamua kupita, akafanyaje? Akaingiza akili wewe, sio kwa ajili yako. Kama duka la kwako, mbona ununui ule wewe? Si duka lako. Kula huo mchele peke yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona mfumo wa Mungu kwamba anakupa kwa ajili ya nani? Yaani huku kuhubiri kwangu sio mimi. Unanisikia? Mimi ni mwehu mmoja. Sawa sawa. Lakini kwa sababu yenu Mungu akafanyaje? Akanipa. Sawa sawa. Na ndio maana sijifungii ndani kujihubiria, na kuja kuwahubiria nyie. Kwa hiyo nje ya Mungu mimi ni hewa. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Okay. Kwa hiyo sasa Mungu ana tabia. Nataka nikufundishe ili usije ukahama track. Akimchukua Prosper, Mungu ana kitu kinaitwa majira na wakati uliokubalika. Na Mungu hafanyi vitu nje ya wakati. Anafanya vitu kwenye wakati. Ukiona Prosper amekuja Bariadi ni kwenye majira ya Mungu. Umenielewa? Umenielewa? Ni kwenye majira ya nani? Ya Mungu. Yakipita na kila kitu kimefanyaje? Kimepita. Kwa hiyo sasa kwenye huo wakati ambao Mungu amemruhusu Prosper kuwa Bariadi, kuna watu wanatakiwa wabarikiwe, sio wote. Kwa hiyo kama hujawahi kubarikiwa ndio hivyo hivyo na hutabarikiwa mpaka aje wa kwako. Mimi nikusaidiaje? Kwani mimi na baraka? Baraka sina. Umenielewa? Baraka ila ni za Mungu, akiamua kukupa kupitia mimi pokea. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa Mungu anapomleta mtu wake, anamleta kwa majira na nyakati ambazo zimefanyaje? Zimeamriwa. Kwa hiyo yule mtu atapokea. Sasa watu wengine ni matahira fulani. Wakishaona wamepata kibali mahali, wanafikiri kwamba ni wao. Lakini kumbe mimi naweza nisiwe na upako kabisa, ila kupitia nyie Mungu akanipa upako. Umeelewa? Sasa mtu akishaona kwamba nyie mnabarikiwa, anafikiri kila mahali anaweza kufanyika baraka. Na ndio maana kuna watu wamehama makanisa yale waliohamia wamejikuta wamekufa kiroho. Kwa sababu shetani akishakuona una kitu, wewe unajiona unahubiri vizuri, anakupa roho inaitwa kiburi. Maana yake anakupa maarifa. Anakuambia hivi, hapo Bariadi hautapaweza, achana napo, nataka uende sehemu nyingine nakupa upako wa balaa. Wewe unasema asante sana. Unaleta kiburi, mara baba askofu unamwambia sasa hizi, ni aje? Si ndivyo? Ni aje? Unasikia? Unaanza kudharau. Ukishadharau unaondolewa kwenye nini? Ukishafika kumeondolewa, unasema mimi naweza nikaanzisha kanisa langu. Alafu unaanzisha kanisa, unakuwa na waumini wawili. Sasa ukishakuwa na waumini wawili, nisikilize. Ukishakuwa na waumini wawili, anaachilia maarifa ya pili. Kumbuka alikuachia maarifa ya kwanza ya kuondoka kwenye kanisa mama. Ukiwa na waumini wawili anakupa maarifa ya pili kwamba unaweza ukafanikiwa nje ya kusudi la Mungu. Na ndio maana wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaloga, wengine wanakupikia chai, ukishakunywa chai umechanganyikiwa, ni muumini wa hilo kanisa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo usiogopeshwe na makanisa. Ndio, kuna makanisa ambayo walioko humo ndani sio kwa akili zao. Kama vile ambavyo watu wanavutwa na Bwana, kuna watu wanavutwa na dawa. Nimekufundisha nikasema Kuna kufanikiwa ndani ya kusudi la Mungu na nje ya kusudi la Mungu. Usidanganyike, watu wanafanikiwa nje ya kusudi la Mungu wengi, lakini kibibilia afanikiwaye nje ya kusudi la Mungu amelaaniwa. Tunaelewana? Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Maana yake ni kwamba baada ya kufilisika, mwana mpotevu alikuwa na option ya kufanikiwa nje ya baba yake. Si alienda kula nguruwe, kula uchafu kwenye nguruwe, si ndivyo? Kama kungekuwa na mganga wa gambo, si angeenda kula, anasema bwana, nirudishe kwenye nafasi ile, mali irudi tena izae, si ndivyo? Lakini Biblia inasema alipozingatia moyoni, yani akarudi kwenye ufahamu wake. Kumbuka, unaweza ukarudi kwenye ufahamu lakini sio wa kwako. Alirudi kwenye ufahamu wa kimungu. Kwa hiyo kuna kurudi kwenye ufahamu ambao sio wa kimungu. Ukirudi kwenye ufahamu ambao sio wa kimungu, ufahamu huo utakuongoza kwenda kuloga. Lakini ukirudi kwenye ufahamu wa Mungu, huo unakuongoza kwenda kanisani. Wangapi wananielewa? Mwambie mwenzako, kwenye kufilisika kokote kuna vitu viwili vinatokea. Moja ni kupewa ufahamu ambao utakwambia nenda kwa Mungu akurudishe kwenye nafasi, na mwingine unakwambia nenda kwa mganga akurudishe kwenye nafasi. Kwa hiyo utachagua mwenyewe. Kuna majitu yalipopata mali yalikuwa maombaji mazuri. Sasa hawakasahau kwamba wanawekwa mjini na maombi. Nina mfano mmoja wa ukweli kabisa. Yule bwana alikuwa vizuri sana Rombo kule. Alikuwa anafanya biashara kubwa. Baadaye akasema mimi ngoja nibadilishe biashara. Ilikuwa ni wazo la kimungu mimi nasema, kwa sababu alienda kabisa vizuri. Akabadilisha biashara, akaamua kwenda Mbagala. Alipofika kule akaanza, yule bwana yani ni ile kitu inaitwa pure charismatic. Unafahamu charismatic? Jamhuri ya watu wa Rombo wengi ni wa Roma, mnafahamu. Sawa sawa? Kwa hiyo ni mcharismatic, mshikadini balaa. Asubuhi na mapema. Angalia ndoa nyingi, familia nyingi zilizofanikiwa kwenda pamoja ni familia ambazo mama amefunuliwa kipaumbele sawa na cha baba, na watafanya kwa moyo. Sasa unashangaa baba ana cha kwake, mama ana cha kwake. Ukishaanza kuona mama ana cha kwake, baba ana cha kwake, lazima uingie kwenye maombi, unamwambia Mungu, ninaomba msaidie huyu mtu. Ndio maana yule mama anasema alikuwa anamshirikisha mume wake kitu, mume wake anafikiri mume amemsikia, kumbe mume hamsikii. Siku ile ambapo ameenda akatumia zile nini mnaita cotton nini zile? Cotton basi ndivyo? Akaanza kumtolea uchafu masikioni na kuanza kukemea na kuomba. Anasema ndipo akamweleza baba. Baba anamwambia, hivi si tulilisema mwaka jana? Lakini kumbuka Biblia inasema kusikia mtasikia lakini hamtaelewa. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukashare na mtu kitu alafu akashindwa kupata tafsiri. Hivyo kabla hujasema, ingia kwenye maombi. Mwambie Mungu, naenda kusema, mpe tafsiri inayoeleweka. Na ndio maana wengi wanaomba wanaingia kwenye interview, anafika pale anaongea kitu kinaeleweka. Nikasema adui anaweza akafika kwenye interview, umeongea Kiingereza kilichonyoka na kila kitu, lakini wale waliokusikiliza walikuwa wanakusikiliza. Sasa wanauliza anaongea nini huyu? Hivi mnanielewa? Hamjawahi kushangaa kuna mtu anakuja kwako anakuambia naomba kitunguu, naomba nisaidie kitunguu, si ndivyo? Alafu mwingine anakuambia naomba kitunguu, unaona kama amekwambia nitakutungua wewe, humpi. Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Wamekuja na shida ile, lakini moyo ukafunguka kumsaidia fulani, mwingine ikawa nzito. Kwa nini? Na mwingine anasema okay, kwa nini watu wanaenda kuloga ili wapate vibali? Sasa kama mtu analoga apate kibali, sio zaidi kwamba kwa Mungu kuna kitu kinatengeneza kibali. Ndio maana anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako nani? Bwana. Maanake maneno ya kinywa changu yakipata kibali, nitapoenda kuyasema watu mioyo itafunguka. Faida ya pili ya macho ya rohoni, nikasema macho ya ndani hukupa kuishi uhalisia wako. Sawa sawa? Yanakupa kufanyaje? Kuishi uhalisia wako. Yaani kuna mtu ambaye maisha yake amechorewa mpaka na ni Mungu, kwa sababu anayeweka mipaka ya maisha ni Mungu. Kuna mtu maisha yake yamechorwa, akumiliki kwake hata zidi milioni 10. Maana yake sasa akivuka milioni 10, huyu mtu yawezekana mambo mawili yamehusika.
Amekopa, na kama amekopa hataweza kurudisha. Ameenda kwenye kitu ambacho ni zaidi yake. Tunaelewana? Lakini inakupa kuweza kuishi nini? Uhalisia wako mzee. Alafu ikikupa kuishi uhalisia wako, ndo Paulo anasema utaua pamoja na kuridhika ni kitu cha faa sana. Kwa hiyo inakupa kuridhika ndani yako. Unaweza ukakuta mtu wenzake wote wamevaa suti, alafu yeye amegonga zake shati na anacheka balaa na ana moyo mkubwa. Mwenye suti ambayo alikuwa hapaswi kuivaa, kila saa anajifuta hivi. Yaani watu wanahubiriwa yeye yuko hivi. Sio ya kwake. Angevaa shati angekuwa anasikiliza mahubiri. Kwa hiyo unakuta unahamishwa, kwa sababu nimekwambia lazima turudi kwenye lengo la shetani, kuchinja, kuharibu na kuua. Anakuua kiroho, anakuua kimwili. Kwa hiyo macho ya rohoni yatakupa kuishi uhalisia wako, na ikikupa kuishi uhalisia wako inaachilia kitu kinaitwa utauwa pamoja na kuridhika. Tunaelewana? Tumemaliza hapo eh? Haya, ya tatu, pointi ya tatu ambayo nilisema inakupa, yani macho ya rohoni yanakupa kuona na kusikia vitu vya siri vya Mungu. Maana yake inakupa kujua mambo yaliyojificha, mambo ya siri, siri ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema siri ya Bwana iko kwa wale wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kwa hiyo moyo wako utafunguliwa kujua siri za mbingu, na ukishajijua siri za mbingu utakaa kwa kutulia. Haujatulia kwa sababu hauna siri zozote za mbinguni. Macho ya rohoni yatakupa kufahamu kinachoendelea ndani ya mji. Umenielewa? Umenielewa? Yaani macho ya rohoni yatakupa kujua kinachoendelea ndani ya mji. Na ndio maana kuna watu ambao hawasali lakini wanajua kinachoendelea ndani ya mji. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sijui kama mnanielewa vizuri. Unanielewa? Yatakupa kujua kinachoendelea ndani ya nini? Ya mji. Huyu hivi niliwapa mfano mmoja nikamwambia kuna bwana mmoja ulikuwa ukienda pale na ulokole wako, si ndivyo eh? Yaani ana masharti ya mganga kabisa, nile nime prove. Ukienda pale na ulokole unamwambia naomba sukari, anakuambia sukari imeisha na sukari iko pale. Lakini kumbe amechungulia katika ulimwengu wake wa roho, ukamwambia ukimuuzia huyu mtu sukari leo siku nzima uzi. Sasa kama watu hao wana machale yao namna hiyo, je, watu wa Mungu? Hivi ninachokiongea ni uongo ni kweli? Si mnairizi hapa na mna chale? Zinawasaidiaga nini? Tusaidieni, tupeni semina. Kwa sababu kupitia nyie sisi tutaenda mbinguni. Unajua mimi naumiaga sana, unakuta mtu yuko na irizi yake na chale yake alafu hatoi hata ushuhuda. Toa ushuhuda jinsi inavyokusaidia ili utusaidie na sisi. Kama unatuhamasisha tuje tuje, kama hatuji, haleluya. Kwa hiyo macho ya rohoni yatakupa kujua kinachoingia, kinachoendelea wapi mjini. Okay, jambo la tano sijui la sita sasa, macho ya rohoni huzaa, yani yatakusaidia kuzaa kitu kinaitwa uvumilivu na maamuzi magumu. Mwambie mwenzako uvumilivu na maamuzi nini? Magumu. Macho ya rohoni yanasaidia. Yaani ukiona mtu amefanya maamuzi magumu, kafunguliwa macho. Hakuna mtu ambaye anafanya maamuzi magumu bila kufunguliwa macho. Maana yake maamuzi magumu yana nguvu mbili nyuma yake. Sawa sawa? Na hiyo nguvu ni ya kiroho. Yana nguvu kutoka kwa Mungu au yana nguvu kutoka kwa adui. Kwa hiyo macho ya rohoni yanakupa kufanya nini? Maamuzi magumu. Ukiona mtu anakuwa mgumu wa moyo, maanake macho yake hajafunguliwa. Ili kuyafanya maamuzi, muombee macho kufunguliwa. Kama kuchumbia miaka 30 hapo akataki kukuoa, ombea macho ya rohoni yafunguliwe. Kamefungwa macho, haoni ndoa. Unamwambia Bwana, leo nakuja mbele zako, huyu mwanaume ambaye umenipa nimekuwa na uchumba naye, afunguliwe macho aone ndoa. Unashangaa kesho kutwa anakuambia twende kwenu, twende kwenu, twende kwenu. Nini? Ana macho yamefunguliwa. Sema Bwana Yesu, kila kilichokuja kwenye maisha yangu kilichopofushwa macho Leo hii nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu. Hayo macho e Bwana yakafunguke tena kwa jina la Yesu. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo maandiko yanasema Musa akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa nini? Kwa sababu macho yamefunguliwa. Anasema mimi sio mwana wa binti Farao. Kuna watu ambao macho yao yamefunguliwa lakini wanatafakari hivi, watanionaje? No, macho yakifunguliwa maana yake unatakiwa uende hatua ya pili ya maamuzi magumu. Mstari unaofuata tuangalie hapo, maandiko yanasema hivi. Mstari unaofuata, mstari wa 25 ndio anasema akaona. Hebu sema akaona. Sema tena akaona. Ni afadhali kupata nini? Mateso. Yaani ameona bora nitoke nikapate nini? Nani yuko tayari kuyapata mateso? Bila maamuzi magumu unaweza kaenda kwenye mateso. Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Akaona ni afadhali kupata mateso. Kwa hiyo yoyote ambaye amefanya maamuzi magumu, maana yake macho yake yalifunguliwa. Tunapotaka kubadilisha vitu, tunataka kupanda vitu vingine, lazima macho ya rohoni yafunguliwe, tuyafanye maamuzi magumu.